Mzima wa afya kabisa, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kama ilivyo ada, baada ya yasemavyo magazeti ni Jahara sehemu ya kwanza, na siku ya leo utakuwa nami Ashura Ngwai ambaye nitakupitisha katika mada inayosema uelewa, malezi na elimu dhidi ya watoto, dhidi tena jamani juu ya watoto wenye ulemavu. Ni uelewa, elimu juu ya watoto wenye ulemavu. Leo siko peke yangu hapa, nipo na mwalimu na mzazi huyu ambaye pia ana mtoto mwenye ulemavu. Habari yako?
Nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Waambie watazamaji unaitwa nani?
Okay, nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Naitwa Victor Muhihi. Ni mzazi kama ulivyosema, mzazi wa mtoto mwenye mahitaji maalum, mwenye hali moja ya kuzaliwa inaitwa mtindio wa ubongo, lakini wakati huo huo pia mimi ni mwalimu ya, kwa maana ya nilipata bahati, nilipata nafasi ya kusoma masuala yanayowahusu watoto wenye mahitaji maalum.
Yes. Yes. Sawa, ni vizuri kabisa.
Naam.
Ili jina si geni kusikia watoto, maana tunasikia watoto wenye mahitaji maalum, watoto wenye mahitaji maalum. Mimi kama ndo nasikiliza au natazama nikiwa nyumbani, mtazamaji wetu aelewe nini akisikia watoto wenye mahitaji maalum?
Nakushukuru sana kwa swali lako zuri. Ni muhimu kwetu sisi wenyewe na jamii yetu pana kwa ujumla kujua tunamaanisha nini tunaposema mtoto mwenye mahitaji maalum ni mtoto wa namna gani.
Kabisa watoto wenye.
Kwa ufupi, mtoto mwenye mahitaji maalum ni mtoto ambaye katika maisha ya kawaida, wakati watoto wengine wana uwezo wa kufanya vitu vyao kwa kujitegemea, kutokea pale mtoto anapofika umri wa kuweza kujitegemea kufanya shughuli ndogo ndogo, kwa mfano kuvaa, atafika hatua atajifunza kupiga mswaki, atafika hatua ataanza kwenda shule na kujumuika na watoto wenzake kusoma darasani katika zile hatua za ukuaji.
Yes. Anapita. Katika zile hatua za ukuaji.
Mtoto mwenye mahitaji maalum maeneo haya mengi anakuwa anahitaji msaada. Ni mtoto asiyeweza kujimudu 100%. Nitakupatia mfano, tuzungumzie kwa mfano eneo la kusoma. Tunajua watoto wanaenda darasani, wanaenda shule na tuna walimu wetu wazuri huko mashuleni, wanajifunza kusoma, na kama mfano wa maandishi unayoyasoma kwenye karatasi yako hapo, mimi pia ninaweza nikasoma, lakini tunasomaje?
Kabisa. Karatasi ya kawaida.
Tumejaliwa macho, kwa hiyo tunaposoma tunatumia macho yetu.
Kabisa.
Sasa yuko mwingine ambaye
Ana uoni hafifu.
ana uoni hafifu au haoni kabisa, ni kipofu kwa lugha nyingine. Huyu mtu hawezi kusoma moja kwa moja maandishi sawa na tunavyoweza kuyasoma sisi, maandishi yanayoandikwa kwa kalamu ya kawaida, namna hiyo. Huyu anahitaji njia nyingine iliyoboreshwa zaidi ambayo kwa ninaweza nikakwambia anatumia nukta nundu, ambazo ni kwa Kiingereza tunasema ni tactile.
Nukta.
Anatumia nukta nundu kwa kugusa. Anapogusa unapata picha kwamba tayari ni mtu ambaye kama sio uwepo wa namna hiyo iliyoboreshwa, huyu hawezi kupata haki ya kusoma, hawezi kujifunza kusoma sawa na watu wengine wanapopata hiyo haki. Kwa hiyo mtu mwenye mahitaji maalum katika eneo hilo, unaona huyu anahitaji nukta nundu, wakati sisi tumezoea maandishi ya kawaida.
Maandishi ya kawaida. Yes.
Ya huo ni mfano mdogo.
Sasa hapo umeongelea watoto ambao wana uoni hafifu, lakini kuna watoto ambao kama mtoto wako ana tatizo la mtindio wa ubongo.
Mwanangu ana tatizo la mtindio wa ubongo. Naam.
Sasa nataka kujua hapo mtindio wa ubongo na tatizo la akili ni kitu kimoja?
Inaweza sio rahisi kusema kwamba ni kitu kile kile. Inategemeana kwa sababu Tunapozungumza akili ni uwezo wa mtu, ni uwezo aliojaliwa mtu, uwezo wa kuzaliwa kujimudu na kuchanganua mambo madogo madogo na makubwa makubwa katika maisha ya kila siku.
Mambo.
Kwa hiyo kunapokuwa kuna changamoto inayoathiri ule uwezo wa mtu
Kufikiri,
kufikiri,
kuchanganua jambo.
kuchanganua jambo, kunapokuwa kuna changamoto ya aina yoyote hapo, tunataka kuangalia hii kwamba mtu anapopoteza huo uwezo ni kitu gani kilichosababisha. Kwa hiyo sio rahisi kusema kwamba mtindio wa ubongo ni tatizo la akili moja kwa moja. Matatizo tuseme kwamba changamoto za akili zinakuja kutokana na vyanzo tofauti tofauti. Nikwambie kwa mfano mwanangu, nikupe mfano wa mwanangu kwamba ana umri wa mwaka 1 na miezi 6 sasa hivi.
Huyo ana umri gani?
Huyu ana hii hali inayoitwa mtindio wa ubongo, kwa Kiingereza tunasema cerebral palsy. Ni hali ya kuzaliwa na inaweza kama nilivyokueleza kwamba ni hali ya kuzaliwa, lakini wakati huo pia inaweza ikawa ni hali inayokuja kumkuta mtu hata baada ya kuzaliwa.
Oh.
Anaweza akazaliwa akiwa nayo, lakini anaweza akazaliwa akiwa hanayo.
Ni kwa kipindi hicho cha mwaka mmoja sasa mpaka 5 au hata mtu mzima anaweza akawa.
Hapana, hata mtu mzima anaweza kaipata, ndio anaweza kaipata. Ninaweza nikakupa namna jambo lenyewe linavyoanza, hiyo cerebral palsy inaanzaje na sababu zake hasa ni nini. Tunapozungumzia makuzi ya mtoto tunamtazama mtoto kutoka tumboni mwa mama yake.
Kabisa.
Sasa ni mtoto ambaye tunasema ni tegemezi, ni dependent. Anamtegemea mama kwa maana ya huduma zile zote anazozihitaji.
Kabisa.
Anahitaji kula, lakini tunajua anakula kupitia kwa mama.
Kupitia kwa mama.
Anapumua, kupumua kwake kupitia kwa mama, na shughuli nyingine zote.
Kwa mama.
Sasa kwenye makuzi, eneo la ubongo tunajua kwamba ni eneo ambalo linahitaji muda wote, linahitaji vitu vikuu viwili, oxygen pamoja na damu. Ni muhimu sana, yes, ni muhimu sana kuwe kuna njia ambayo haina changamoto za aina yote, kwamba damu iflow, na damu tunajua ina flow kupitia, I mean, kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Lakini pia tunajua mtoto pia anachukua oxygen, anaweza asivute moja kwa moja sana tunavyovuta sisi kupitia pua zetu, ye anaipata kupitia kwa mama, kupitia kondo la nyuma, I mean, yeah, kama tunavyosema kwa Kiingereza inaitwa umbilical cord. Hiki ndicho kiunganishi
Kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo inapotokea kukaja changamoto inayozuia damu kutembea kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto na hasa kufika kwenye ubongo, hiyo tayari inaathiri uwezo wa ubongo wa mtoto kufanya kazi.
Ubongo.
Lakini nizungumzie pia oxygen. Ikitokea jambo la aina yoyote likaathiri mtiririko wa oxygen kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto na hasa kufika kwenye eneo la ubongo, hiyo inaathiri uwezo wa ubongo wa mtoto kufanya kazi
Yaani mara tu pale anapozaliwa.
wakati huu yuko tumboni. Yes, hayo yanatokea anapokuwa yuko tumboni.
Ah, okay.
Kwa kitaalamu inaitwa hypoxic ischemic encephalopathy. Yeah, ni brain dysfunction, tunasema ni udhaifu wa ubongo Ambao unakuja kuuona baadaye katika hatua za makuzi.
Sasa hapo unasema wakati uko tumboni, na nimekuuliza hapo awali kwamba ili tatizo linatokea kwa mtoto tu au kwa mkubwa.
Ndio.
Sasa mkubwa inakuwaje? Unaweza akawa tu yupo mzima tu vizuri, mara anapata hilo tatizo, na yeye inakuwaje? Sasa hapo kitakuwa nini kilitokea?
Kinachotokea na kushukuru sana kwanza kwa kuuliza swali la msingi sana. Kuna fikra kwamba mtindio wa ubongo unatokea mtoto anapokuwa bado yuko tumboni tu peke yake, lakini yako mengine yanakuja kutokea anapokuwa amezaliwa.
Ehe.
Kama nilivyokueleza kwamba anaweza kawa yuko tumboni akatoka salama, lakini katika hatua za makuzi likaja likampata hili tatizo. Kuna mojawapo ya visababishi vingine ni hali moja wenzetu wanasema shaken baby syndrome.
Ndio kwa Kiswahili tunamaanisha nini?
Naweza nikakupa picha ya jambo lenyewe kwa sababu lipo kwenye jamii yetu na tumelichukulia kama ni jambo la kawaida bila kujua kwamba linaweza likaleta madhara makubwa.
Kweli.
Kuna namna ile mtoto anapozaliwa baada ya katika hatua za makuzi ni katoto kale kabebi,
Unakarusha rusha.
kuna namna fulani hivi mama au baba au ndugu wengine wa karibu yeyote anapomchukua mtoto ile kumshika, tumezoea kuona watoto wakirushwa rushwa.
Ila vitoto vinakuwa vinatulia.
Ya, ni kweli vinatulia. Ni kweli vinatulia, isipokuwa ni jambo jema, mtoto ana enjoy, ninafahamu, lakini inakuja na madhara yake.
Lakini kumbe ni okay.
Ubongo wa mtoto katika kipindi hiki cha uchanga tunasema bado ni fragile. Si ni hali ambayo kwamba ubongo umekaa, akitikiswa sana ule mtikisiko unaenda mpaka kwenye ubongo na ina
Ubongo. Oh, kwa hiyo tatizo linaweza lisionekane pale ila likaja kuonekana.
baadaye, ndio ya linaweza lisionekane muda huo likaja kuonekana, yani kwamba chanzo kinakuwa ni hicho.
Okay.
Katika hiyo tikisa tikisa na nini, mtoto anarushwa. Tumeona watoto wakirushwa mpaka yani anaondoka mikononi mwa mtu, anaondoka mpaka
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo unataka unikumbushe kusema kwamba hamna, yani hujafa hujaumbika.
sentimita kadhaa ya hujafa hujaumbika.
Unaweza ukawa mzima afu kumbe kesho unakuja una tatizo.
Uko sahihi, uko sahihi, ya uko sahihi.
Aisee. Du.
Kwa hiyo kama hutojali, naweza nikakupitisha kwenye
Dalili zake sasa.
dalili zake. Ndio,
Ehe, na wewe hapo ni mwalimu pia lakini pia ni mzazi.
naam,
Kwa hiyo pale mwanao alivyozaliwa umemlea mwenyewe na yani sio tu kwa kusoma, we pia umeona kwa macho yako.
ni kweli.
Alipitia dalili gani yani? Maana katika unajua mtoto akiwa umesema ana mwaka mmoja, kwenye kucheza kwake unajuaje kuwa huyu labda yuko sawa au anakuwa ana maumivu ama kuna nini?
Ana mwaka mmoja na miezi 6, ndio. Oh, okay.
Unahisi kuwa huyu ana hichi kitu.
Nakushukuru sana kwa swali lako. Nitakwambia kitu kimoja kwamba mtoto anapozaliwa sio rahisi. Hii cerebral palsy, hii mtindio wa ubongo sio rahisi kujua moja kwa moja mtoto anapokuwa amezaliwa, sio rahisi.
Ubongo. Kweli, sio rahisi.
Utakuja kuijua baadaye kwenye hatua za makuzi, ndio.
Ukuaji wa mtoto.
Kwa hiyo tuna umri kama tunavyojua kwamba katika kukua mtoto baadaye anafika hatua tunatarajia ataanza kwa mfano kujibiringisha, nikimaanisha kwamba mtoto kadiri misuli inavyozidi kukomaa, mtoto kama anakuwa amelalia tumbo, ana uwezo wa kujibiringisha kutoka tumbo kwenda kulalia mgongo, na wakati mwingine anaweza akajibiringisha kutoka mgongo kuja kulalia tumbo. Mtoto mwenye cerebral palsy hatua hizo anaweza asizifaulu, anaweza asiwe na huo uwezo wa kujibiringisha. Lakini tunajua mtoto anafika hatua anaanza kukaa. Ile kukaa Tunasema unaweza ukasema ni haki ya binadamu. Unajua yako mambo tunasema siku hizi tuna mambo tunasema hizi ni haki za binadamu, mambo mengine, lakini tunapokuwa na uwezo kukaa sisi hapa hivi, unaweza usielewe namna lilivyo kubwa, namna jambo lenyewe lilivyo kubwa, kwamba sisi tumepata nafasi ya kukaa hivi tunajimudu, lakini yuko mwingine hawezi kukaa kwa namna tulivyokaa hivi.
Kweli. Hawezi.
Kwa mtoto mwenye cerebral palsy, mwenye mtindio wa ubongo, hizo hatua anaweza asizifaulu pia. Wakati mtoto mwingine anaweza akakaa, mtoto huyu mwenye mtindio wa ubongo anaweza kwa fupi ni kwamba hawezi kukaa mwenyewe, lakini unajua shingo
Shingo inakuwa haikazi.
inakuwa haikazi. Kwa ni mtoto fulani akikaa, tunasema anakuwa floppy, anakuwa ni mtoto fulani hivi anaweza anakosa ile balance.
Oh. Oh.
Yes. Kwa anaweza akakaa akaenda mbele sana au akalala kabisa moja kwa moja. Lakini tuzungumzie hatua nyingine ya kutambaa. Kutoka kutambaa kwenda kusimama, kusimama mpaka kutembea. Hizi zote mtoto mwenye mtindio wa ubongo, vitu hivi vinaweza vikamshinda. Kwa hiyo mwanangu pia kwa mfano nikimtolea mfano, ana umri wa mwaka 1 na miezi 6 kama nilivyokueleza, yuko kwenye umri ambao alipaswa, mtoto mwingine wa kawaida alipaswa kuwa kanatembea tembea, lakini kwa sababu ya changamoto hizo anazozipitia
Alipaswa hata kutembea kabisa. Hawezi.
hawezi. Na nikwambie hajaweza kukaa, hajaweza kujibiringisha, hawezi hata kusimama, yani hata pale unapomsaidia, hata pamoja na usaidizi kumsimamisha hivi, wakati mwingine anaweza asiwe na kuna namna fulani ana react.
Oh.
Mguu unapofika chini anaweza namna anavyoitikia inakuwa tofauti.
Oh. Yaani kama anasikia maumivu. Au?
Inawezekana, lakini kwa sababu ni jambo la ubongo, kuna kitu kinakuja, unakuta amekunja miguu ghafla moja kwa moja.
La ubongo.
Hajaweza ku okay, nitakueleza pia kwamba wana changamoto nyingine za tunasema neurological issues. Kwamba inakuja kwenye eneo la mfumo wa ufahamu.
Hiyo ndo.
Kwa hiyo kwa mfano, wakati sisi tuna uwezo wa kuona moja kwa moja bila changamoto, mtoto mwenye cerebral palsy, mtoto mwenye mtindio wa ubongo anaweza kawa na changamoto kwenye maeneo mengine mtambuka. Anaweza kawa na changamoto kwa mfano kwenye kuona. Kwa hiyo unafahamu kwamba mtoto katika hatua fulani ya makuzi kanaanza anakuwa na uwezo wa kuona moja kwa moja. Ukipitisha kitu machoni pake anafata, ukirudisha huku ukipeleka juu, ukirudisha chini anafata.
Ukifanya hivi anaweza aka.
Huyu mtoto anaweza asifanye hivyo. Yeah, unaweza ukapitisha kitu na asiwe na asitambue kama kuna kitu kinapita mbele yake. Inaitwa tunasema tracking, uwezo wa mtoto kutrack zile objects.
Na vipi kuhusu, maana watoto hata kama hawajui kuongea huwa wanaongea ongea tu wenyewe. Vipi kufanya vile labda kucheza cheza peke yake au aonyeshi kitu chochote?
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Nadhani maswali yako ni muhimu kwa jamii kupata ufafanuzi.
Kabisa.
Mtoto mwenye mtindio wa ubongo, kutegemeana na eneo la ubongo lililoathirika, wanakuwa na hali tofauti tofauti. Kwa hiyo mtoto mwenye mtindio wa ubongo wakati mwingine anakuwa ni mpole, anakuwa ni mpole, anakuwa ni mtulivu, hachangamki.
Yaani hachangamki.
Kwa hiyo hata zile shughuli za kurusha mikono, kucheza na vitu vile vimidori au vitu vidogo vidogo unavyomwekea mtoto wapi karibu yake kucheza cheza navyo, akirushe baadaye akifate na nini. Mtoto mwenye mtindio wa ubongo wengi Yuko ambaye kutegemeana na eneo la ubongo lililoathirika, yuko mwenye uwezo wa kufanya hivyo, lakini yuko ambaye hana huo uwezo wa kutamka kwa mfano maneno. Akitoa sauti ni sauti ya jumla. Okay, kwa mfano okay, ana uwezo wa kulia, ana uwezo wa ikitokea kuna jambo anataka kuwasiliana na wewe ujue. Tuchukue kwa mfano mtoto unapokuwa umemlaza, tuzungumzie eneo la kulia kwa mfano. Kulia kwa mtoto kunaweza kutokana na vitu tofauti tofauti. Inaweza kuwa ni dalili kwamba ana njaa, anataka au joto, au yes, ikitokea hivyo hiyo huduma ameifanya na mahala pale ndio amelala, kwa eneo linakuwa tayari lina maji, ana namna anavyo react.
Au labda joto. Au amejikojolea.
Kwa anaweza kalia au kaona kama hatulii, kama anataka kuondoka kwenye lile eneo lakini hawezi. Wakati huo anakuwa anatoa sauti, sio neno la moja kwa moja. Kwa yuko mwingine mpaka kufika miaka 5, miaka 7, miaka 10 hana uwezo wa kutamka neno moja kwa moja.
Sasa wewe wako ulimjua akiwa na miezi mingapi au?
Ndio. Nilifahamu akiwa na miezi 4.
Oh, akiwa na miezi 4. Hapo labda anataka aanze kukaa.
4. Yes, ni eneo ambalo nililifuatilia sana kwa sababu mimi mwenyewe pia nimekuwa kwenye eneo la elimu maalum na nimekuwa nikifanya kazi na wazazi tofauti tofauti. Nimekuwa nikifanya kazi na watoto wa umri tofauti tofauti. Kwa hiyo nimekuwa kwa namna fulani ikitokea mzazi ana wasiwasi na mwenendo wa makuzi ya mtoto, basi tunatengeneza plani. Ni jukumu letu kumfuatilia mtoto kwa karibu sana. Kwa nikiwa na mwanangu mwenyewe unapata picha kwamba nimekuwa nikimfuatilia pia. Kuna wakati mwingine unamfahamu mtoto kwa viashiria vingine, kwa sababu ni eneo la ubongo. Utakuta wakati mwingine misuli inakaza, misuli inakaza. Tunasema kunakuwa na hali tunasema means spasticity, namna ambayo misuli huwa inakakamaa. Kwa katika kukakamaa, yuko mtoto ambaye utakuta amekunja ngumi na hana uwezo wa kukunjua mikono.
Kunja. Oh,
Kwa hiyo umri ule wa miezi 3, 4, 5 ni umri ambao ukimwekea kitu mtoto mkononi anaweza kakishika. Kwa miezi 6, 7, 8 anaweza akakiona kitu akakifuatilia akakisukuma na vitu kama hivyo. Kwa unaona zile ile motor activity, namna muscle activity, anavyokunja na kukunjua mikono. Mwanangu katika umri huo muda wote mikono yake ilikuwa imekaza.
Imekaa.
Kwa hiyo alikuwa amekunja ngumi kwamba hawezi kukunjua, na unapojaribu kumsaidia kukunjua ili mwekee kitu hapa, unagundua kwamba hawezi ule msaada hata haufai kitu, kwa sababu anakuwa amekunja kwa namna ambayo unapojaribu kukunjua unahisi kwamba unashindana naye.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo mkono unakuwa uko locked. Unakuwa uko locked kiasi kwamba unapoenda kufungua unahisi msuli umekaza. Kwa hiyo huwezi kuendelea kufanya hivyo kwa sababu ukilazimisha moja unamuumiza, lakini unaweza ukaathiri pia maeneo mengine
Oh, kweli.
ya misuli yake na mishipa ya damu kama kawaida hivyo. Yeah.
Okay, sasa wewe kama mzazi pia, kuna wazazi wanapitia wanawalea watoto kama hao, lakini yani wanakuwa kama wana aibu, wanawaficha wengine ndani.
Naam. Ndio, ndio.
Wewe unawaambia nini wazazi hao?
Nakushukuru sana. Ni jambo ambalo ni pana sana na ni la muhimu sana.
Kabisa.
Linakuja na hisia ya hali ya juu sana.
Kweli.
Kwanza tunapoanzia kwenye taarifa ya daktari.
Unaanza na taarifa ya daktari kukwambia kwamba mwanao ana hali gani.
Wengine unajua wewe mtoto wako niseme ana bahati kwa sababu kapata mzazi ambaye ni ana elimu. Kwa hiyo wewe umefikiria kumpeleka hospitali. Kuna mwingine yani kwanza anasema mwanangu karogwa. Yaani hawazi hata kama kuna daktari, hata kama kuna nini. Sasa nataka uwaambie vizuri kuwa wanahitaji kuwapeleka wapi.
Nakushukuru sana. Muhimu sana kujua kwamba mtindio wa ubongo na hali nyingine zisizo za kawaida kwa mtoto ni vitu vinavyotuhusu moja kwa moja, lakini daktari anapokuambia kwamba mtoto ana hali hii inakuja na mshtuko.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo kama ni changamoto kwa namna ulivyoniuliza kwamba wazazi tuna changamoto zipi na tunakutana na mambo gani katika malezi na huduma kwa watoto wenye mahitaji maalum, unapopata ile taarifa kuna namna fulani hivi unashtuka, kwa sababu kama mzazi una mipango kwamba okay, nimempata mtoto, kwa hiyo kuna picha ile pana inakuja, mipango ya karibu na mipango ya baadaye.
Kweli. Kweli.
Mwanangu baadaye atakuwa mtu fulani, ningependa mtoto huyu aondoke hatua hii, baadaye atasoma aje kuwa mtangazaji, atakuja kuwa mwalimu, atakuja kuwa daktari, injinia, mtu mwingine yeyote. Sasa taarifa inapokuja ile inaondoa yale matarajio yako yote.
Matumaini.
Yes. Sio jambo dogo, lakini changamoto nyingine ni kwamba inaathiri pia eneo la uhusiano wa ndoa. Nimeona na tumeona kwa pamoja na hakika ni jambo ambalo
Kweli kuna baba wengine wanakimbia kabisa. Wakiona mtoto wa hivyo, yani yeye ndo hayupo.
sasa hiyo ni changamoto. Hiyo ni changamoto kwa sababu nadhani ni mtazamo hasi, ni mtazamo finyu ambao baadhi yetu kama ni kina baba tuna mtazamo finyu kiasi fulani kwamba tunadhani ni jambo ambalo linamhusu mama moja kwa moja, au kuna kitu mama atakuwa ameshiriki kusababisha hali ya mtoto. Kwa kuna hiyo hali kwamba tunafika hatua tunakimbiana. Unapomkimbia mtoto hujamkimbia, unapomkimbia mtoto hujamkimbia mtoto peke yake, umemkimbia mama pia, ambayo inaleta pia msongo wa mawazo.
Kweli.
Mama anabaki pale anawaza sana, mtoto anahitaji huduma, anahitaji huduma ambazo kama ningesema ningekwambia watoto wenye mtindio wa ubongo wanahitaji huduma za tiba mazoezi, tunasema physiotherapy.
Ambayo unamfanyia mwenyewe au kuna daktari maalum wa kulipa?
Wako madaktari, wako watu wa ni tiba, ni taaluma ambayo inawahusisha, ni taaluma inayohusisha tiba kwa njia ya mazoezi ya viungo. Kwa hiyo kwa mfano kama nilivyokueleza kwamba unapokuta mikono ya mtoto imekunja, maanake hilo ni tatizo la misuli. Kwa hiyo mazoezi ni swala la kitaalamu ambalo mtaalamu anamwangalia mtoto, anamfanyia assessment, anafanya evaluation, hafu anajua ni maeneo gani atayagusa kwenye, I mean, kama ni massage, kama ni hiyo therapy, maeneo gani atakayoyagusa kwenda kumsaidia mtoto angalau kuja kusaidia ile misuli isi exactly ilegee, isikakamae.
Misuli ilegee.
Kwa kuna changamoto hiyo. Changamoto nyingine ni kwenye eneo la huduma ambayo tayari nimekwisha kulitaja hapo, huduma za watoto wenye mahitaji maalum, na nizungumzie mtoto mwenye usonji, no, mwenye
Mtindio wa ubongo.
mtindio wa ubongo, kiasi fulani inakuja mfukoni moja kwa moja. Ni eneo ambalo utakuta linakutaka uwe na bajeti ya kutosha.
Kweli kabisa.
I mean, inabidi uondoke kwenda hospitali au kwenye vituo vya kufanyia therapies hizo. Kwa hiyo kiuchumi unaona muda unaotumia kwenda kwenye hizo huduma Na muda unaopaswa kuutumia kwenda kwenye shughuli za
Zingine labda za kimaendeleo.
yes, nyingine za kimaendeleo, kujitafutia kipato na vitu kama hivyo. Upande wangu mimi kwa mfano nitakwambia nina mwenza, ninaishi na mke wangu, lakini maanake mke wangu alikuwa anafanya kazi zake. Sasa hivi imetutaka turudi mezani kukaa na kugawana majukumu upya.
Kwa kweli.
Nataka nikwambie kwamba tumefika hatua amelazimika kuacha kazi kwa sababu karibia siku 7 ndani ya wiki nzima yuko busy. Mtoto anahitaji kwenda huku, mtoto anahitaji kwenda huku, hata kama hata inapotokea siku hujatoka, inabidi nyumbani uwe na utaratibu pia.
Do.
Na wakati mwingine ndio maana tunashauriwa kama wazazi, unapompeleka mtoto kwenda kwenye huduma ni muhimu pia kuuliza. Na bahati nzuri wataalamu wetu hawa wana maelekezo pia wanayatoa. Kwa ni muhimu wazazi kwenda kwenye hivyo vituo, kwa sababu watapata pia maelekezo ya nyongeza ya namna watakavyomhendo mtoto anapokuwa nyumbani, ya siku anapokuwa labda hajaenda kliniki ya mazoezi, ataelekezwa kwamba katika kipindi hiki
Kwa hiyo huyu mtoto anahitaji mazoezi kila siku.
kila siku.
Du.
Nataka nikwambie kila siku, kwa sababu ndiyo namna pekee ya kumsaidia kuondoka kwenye ni kupunguza.
Haiwezi ikaondoka kabisa.
Hapana, haiondoki moja kwa moja. Unaweza ukapunguza makali ya zile dalili. Kwa hiyo kwenye eneo hili la
Yaani at least umtafutie afueni fulani.
afueni, ndio anapata afueni mtoto mwenye mtindio wa ubongo wako ambao hapo kabla kwa mtoto wangu kwa mfano hakuwa na uwezo wa kulala, kwamba alale usingizi, alale sawa na mtoto mwingine, hiyo hali hakuwa nayo. Kwa alikuwa ni mtoto ambaye yuko active muda wote, anarusha mikono, anarusha miguu, unamwona anatabika na vitu kama hivyo. Hilo madaktari wanalifahamu na wao hasa ndio wenye uwanja huo. Wanatusaidia eneo kubwa sana, wanatusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Ziko dawa ambazo tunasema ni muscle relaxants,
Za misuli.
ama anticonvulsants, ambazo ni dawa unapewa kumsaidia mtoto kwenda kulegeza misuli kiasi kwamba inamsaidia, anafika hatua anakaa, analala, anapata usingizi sawa na mtoto mwingine, ambayo usingizi niseme ni eneo muhimu sana kwa makuzi ya ubongo wa mtoto.
Kabisa kabisa. Hapo mwalimu, hii kwa kumalizia sasa, maana naona muda wetu umetuacha sana yani.
Naam, naam.
Naomba uwashauri wazazi ambao wana hao watoto wa hivyo, lakini pia uwashauri, lakini pia uwaambie ni kwa namna gani hata wewe umeweza kukabiliana nalo vizuri kabisa. Yaani wasijione kwamba huyu mtoto nahitaji mimi sijui labda nimelogwa, sijui nimfiche ndani. Uwashauri vizuri ili kwa hakika tuweze kuwasaidia hawa watoto, kwa sababu mtu akimficha ndani, yani inakuwa kama wanazidi kuumia, kwa hiyo jamii inakuwa haielewi jinsi gani tunaweza kukabiliana nao.
Ni kweli.
Lakini kwa ushauri wako unaweza ukamwamsha mzazi mmoja nyumbani au hata ambaye hana, huwezi jua Mungu kakupa nini gani, kalma gani huko mbele.
Sawa. Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Tunahitaji kujengana kama jamii, lakini ningeshauri kitu kimoja
Kwa kumalizia.
kwa kumalizia, kwa wazazi wenzangu na jamii pana kwa ujumla wake, hivi tulivyo sisi ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Tunapowapata watoto wenye changamoto za aina yoyote, tunahitaji kuwapa assurance, kuwapa hakikisho kwanza la maisha, kwa maana ya yale majukumu yanayotuhusu kwao. Lakini tunahitaji kuwaonesha upendo mkubwa sana.
Kweli.
Na jamii ya watu wengine wasio, labda kama ni familia zisizo na watoto wenye changamoto za aina yoyote, ni muhimu Kuwa karibu na familia zenye watoto wenye mahitaji maalum. Lakini muhimu zaidi ningesema tunapompokea mtoto mwenye mahitaji maalum, kile tunachokiwaza kuhusu huduma zake, ni muhimu tujiweke kwenye kiatu chake. Ni muhimu tujiweke kwenye nafasi yake. Ninamaanisha kabla hujafanya lolote lile, kwa maana ya huduma au malezi kumhusu mtoto mwenye mahitaji maalum, uwaze kama ningekuwa mimi ndio niko kwenye eneo lake, kama mimi ndio ningekuwa yeye, ningependa nifanyiwe nini?
Kweli.
Kwa ni muhimu sana tuwe na utaratibu huo, na mwisho wa siku safari yenyewe ya mtoto inakuwa ni safari yenye matumaini.
Kweli, kweli kabisa.
Yes, kwa hiyo ningesisitiza hilo, lakini serikali pia kwa nafasi yake ikutane na wadau, iangalie namna inavyoweza
Kuwasaidia.
kusaidia matunzo na huduma za kiafya kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Maalum. Mimi nikushukuru sana sana mwalimu kwa kuja na kuwaelezea watazamaji wa Mlimani TV juu ya uelewa elimu ya watoto wenye mahitaji maalum. Nikushukuru kwa vizuri kabisa kwa kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki Jahara. Ulikuwa na mimi Ashura Ngwai, lakini sikuwa peke yangu hapa, nilikuwa na mweleza mada kwa undani zaidi mwalimu mzazi Victor Muhihi.
No.
Asante.
Asante sana.